Hello, oh, welcome once more. I'm here with a student from Kitale National Polytechnic who goes by the name Festus Opicho. I'm Charles Wafula, a student here doing diploma in ICT, and today I have some few questions for my friend here, Festus. So the first question, Festus, I wanted to ask you as we approach the main election, which will be held on Tuesday next week, who is your favorite presidential candidate in our school?
For now, thanks for this opportunity.
Yes.
Yeah, vile umesikia kwa majina ni Festus Opicho. Mi na support Tanganyika kama president wetu na ningependa afuatilie vitu fulani hapa kama president wetu wa shule na obvious najua atafanya vizuri sana.
Okay. Saa swali yenye ningependa kukuuliza ya pili ni iwapo question number two, Festus, what changes would you like the incoming chairperson to make? Suppose tuseme awe Messi ama Tanganyika, ungeweza penda huyo mtu afanye mabadiliko gani kwa hii shule?
Let me start with finance.
Yes.
I will add the incoming finance CS akuwe mtu mwenye ujasiri, afuatilie maslahi ya wanafunzi pale kwa mambo yanayo inadili na finance, na kama ile time ya kufanya mtihani unapata kwamba kuna msongamano wa wanafunzi pale kwa afisi ya registrar na finance pale. Ningependa kuomba shule iweze kuweka registration ya mtihani na vitu zingine kwa department irahisishe
Msongamano.
Ile msongamano wa wanafunzi pale kwa
Okay. Kwa hivyo umenotice kuna kuanga na queue kubwa sana huko kwa finance na kuna pia hizi student registration fee ya for you to be a member of the KINAPSU kuna 200 bob yenye mtu analipa per term, si ndio? So another thing that I see that you try to say ni kuwa hao watu kwa finance wasaidiwe maybe ku register for the exams. Pata mtu anatoka from a low background haezi kimu hiyo pesa ya kuregister mtihani. Hao nao unaweza taka huyo chair afanye nini?
Pale kwa registration ya mtihani, wale ambao wako na fees challenges mi ningependa wasaidiwe hata kama pesa ya kulipa fee haijakuwa fully, waweze kuregister mtihani na ile pesa ya walipe polepole.
Okay, thank you for that. So finally, the last question. Umesema wewe ni mwanafunzi kutoka department ya business. According to you, unaona hii shule iko na resources enough, learning resources, tuseme kama hizo computer labs ama the facility in this school, are they enough so that unaweza tuambia ndio tuweze kujua vizuri to advise wanafunzi wengine if to join this school or not?
About resources, mimi naona kwa shule tuko nazo chache na wanafunzi ni wengi, na ningependa shule iweze kuangazia ule upande kama computers. Unapata karibu kila department inafanya computer studies as a unit na computers hazitoshi. Na ningependa shule iweze kuangalia hata ijenge laboratory kila ama itenge ile room ya kompyuta ambayo iko na kompyuta za kutosha ambayo itasaidia wanafunzi katika hii shule.
Asante sana. So hiyo imekuwa maswali chache, ndugu mtazamaji, and thanks for your time. Stay tuned for the next episode. I've been your host, Charles.